Mambo vipi mtazamaji wa channel yetu pendwa, habari za michezo na burudani, ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi siku hii ya leo kunako habari za michezo ama story ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na kusitu kama subscribe, basi gusa neno subscribe na gusa alama ya kengele pembeni hapo kwenye neno subscribe. Ukisha subscribe basi utakuta kialama cha kengele, basi ukigusa hicho kialama cha kengele utakuwa wa kwanza kupata zile habari ambazo tunadondosha humu ndani, yani notification. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata habari yetu ambayo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani, ambapo kila siku, kila dakika na kila saa basi tunashusha story humu ndani. Basi na usitu gusa neno subscribe na gusa alama ya kengele pembeni. Katika neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi ukigusa hicho kialama cha kengele utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moja kwa moja, na kila habari ambayo dondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. E bwana, leo nataka nikupe tips kuhusu sakata la Lameck Lawi pamoja na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba. Tulipata taarifa na taarifa zilikuwepo kwamba Simba walimsainisha ama walimtangaza Lameck Lawi kama mchezaji wao kuelekea msimu wa 24 na 25, na Coastal Union pia wakadai kwamba Lawi bado ni mchezaji wao licha ya Simba kumtambulisha huko kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sakata hilo likafika mpaka katika kamati ya usuluhishi TFF, na vikao vikaendelea juu ya swala hilo la Simba pamoja na Coastal Union juu ya mchezaji huyo Lameck Lawi. Simba wakisema wameshamalizana na Coastal Union na mchezaji ameshapata stahiki zake, na huku Coastal Union wakisema bado Lameck Lawi ni mchezaji wao, hawajui kwamba ama hawakubali kwamba Lameck Lawi tayari ameshasajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na Coastal Union kudai kwamba Lameck Lawi wanamuuza nje ya nchi, hivyo hawajui swala la Simba kumsajili Lameck Lawi. Basi baada ya kikao cha kwanza na kikao cha pili, basi maamuzi yametoka ndani ya kamati ya usuluhishi katika chama cha soka ama shirika ama shirikisho la soka hapa nchini linaloshughulikia masuala ya soka. Ishu ya Lameck Lawi baada ya kikao cha kwanza na kikao cha pili, majibu ambayo yametoka katika kamati ya maadili ama inayohusika na masuala ya masuluhisho ya vilabu na wachezaji, kamati kutoka TFF basi leo wametoka na majibu kama ifuatavyo, ama taarifa ni kama ifuatavyo. Ishu iko hivi kati ya Simba pamoja na Coastal Union juu ya Lameck Lawi. Kamati ilitoa nafasi ya majadiliano kwa pande zote mbili, Coastal pamoja na Simba, kukutana na kuridhishana ama kupeana ama kukubaliana juu ya Lameck Lawi kwamba Simba wawe wamiliki halali wa Lameck Lawi ama Coastal pia wabaki na mchezaji wao Lameck Lawi. Iko hivi kwa pande zote mbili. Pande zote zimekutana na majadiliano yanaendelea na vikao vinaendelea kuwa hivi. Kwa upande wa Coastal Union, vitu muhimu kwa vikao ambao Coastal Union wamefanya ni kwamba wameweka wazi Lameck Lawi kumuuza ama Lameck Lawi kuuzwa nje ya nchi, na Coastal pia wamesema watapata fedha kidogo kwanza juu ya mauzo ya Lameck Lawi, alafu baadaye akiuzwa ndiyo mgao mkubwa utafanyika. Lakini pia wameomba Simba wawe sehemu ya huo mgao wa baadaye kwa 50 kwa 50 na Coastal Union. Kwa hiyo haya ni baadhi tu ya maelezo ambayo Coastal Union wameyatoa juu ya kamati hiyo ya TFF ama shirikisho la mpira wa miguu hapa Tanzania, baada ya kuwaita viongozi wa pande zote mbili. Basi Coastal wametoa taarifa kwamba Lameck Lawi watamuuza nje ya nchi, basi na mgao huo Simba pia watapata mgao huo 50 kwa 50. Kwa hivyo Coastal Union endapo watamuuza Lameck Lawi, basi pande zote mbili kati ya Simba Simba na Coastal Union basi watapata 50-50, yani pasu kwa pasu juu ya dau hilo ambalo Coastal Union wanataka kumuuza Lameck Lawi. Kwa upande wa Simba nao pia wakawa na mapendekezo yao, fedha zote anazouzwa Lameck Lawi basi zipitie katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama fedha hizo ambazo Coastal Union watamuuza Lameck Lawi basi zipitie mikononi mwa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo ni mapendekezo kutoka kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hilo ni jambo la kwanza kwamba kama Coastal watamuuza basi fedha zote zipitie kwa viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama pesa yote ipite kwa Simba, zeni hapo ndipo wafanye mgao na Coastal Union. Coastal Union. Issue ya pili, ishu ya 50 kwa 50 ianze hapa mwanzo kabisa. Kama Coastal Union utamuuza Lameck Lawi basi pasu kwa pasu iwe sehemu ya kwanza kabisa ya fedha hizo. Pia Simba pia wakatoa maelezo yao pia wakasema warudishiwe fedha walizompa mchezaji kama alivyorudi zilivyorudishwa za timu. Hivyo Simba nao pia wakatoa tamko lako kwamba fedha ambazo walimpa Lameck Lawi alizirudisha, basi na fedha ambazo wameipa klabu basi ziweze kurudishwa kama Coastal Union walivyorudisha fedha ambazo Simba waliwapa juu ya kumnunua Lameck Lawi, basi na fedha ambazo Simba walimpa mchezaji Lameck Lawi basi ziweze kurudi. Basi haya ndiyo mambo ambayo wamekutana viongozi wa klabu ya Coastal Union pamoja na klabu ya Simba. Simba wao walikuwa na mambo yao matatu. La kwanza ni fedha zote zinazouzwa Lameck Lawi basi zipitie katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ndipo wapate mgao. Na jambo la pili ni ishu ya 50 kwa 50 ianze mwanzo wa fedha hiyo ya mauzo juu ya Lameck Lawi. Na jambo la tatu ni kwamba warudishiwe fedha walizompa mchezaji na kama zilivyorudishwa zile ambazo walitoa kwa ajili ya kumnunua kutoka Coastal Union. Kwa hiyo hayo ni mambo matatu ambayo Simba wanahitaji juu ya Coastal Union. Na Coastal Union wao wanasema wameweka wazi swala la kumuuza Lameck Lawi nje ya nchi, na fedha hizo pia wakizipata watafanya mgao kidogo juu ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Simba wametaka mgao huo basi iwe 50 kwa 50, yani 50 kwa 50 la dau ambalo Coastal Union watamuuza Lameck Lawi. Basi haya ndio maamuzi na ishu iko hivi kati ya Lameck Lawi pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kamati ya maadili ama inayoshughulikia masuluhisho ya vilabu pamoja na wachezaji kutoka TFF basi imetoa tamko kwamba Coastal Union pamoja na Simba basi wakae chini waweze kuyamaliza. Basi haya ndiyo walioyafikia kati ya Coastal Union pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwamba endapo Coastal watamuuza mchezaji basi wagawane 50 kwa 50, Simba wapate chao na Coastal Union pia wapate chao. Lakini Simba wametaka fedha ambazo walimpa mchezaji basi ziweze kurudi kama Coastal Union walivyorudisha pesa za usajili katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi haya ndiyo yaliyojiri katika ishu ya Coastal Union dhidi ya Simba baada ya kuwa na mgogoro wa muda mrefu kwa sasa juu ya mchezaji Lameck Lawi. Basi haya ndiyo waliowafikia kati ya Simba pamoja na klabu ya Coastal Union. Kama huja subscribe basi gusa neno subscribe, na kama hujagusa alama kengele basi gusa notification hiyo, ili tukidondosha habari humu ndani na kuwa wa kwanza kuipata hiyo habari. Leo nimekuletea sakata la Lameck Lawi pamoja na Coastal Union, jinsi issue inavyoendelea.